Na kisha mlete mwenyekiti wa taifa. Karibu sana.
Tunduma mambo mambo. Asanteni sana, asanteni sana watu wa Tunduma. Mimi huwa sio mtu ninayekasirika haraka sana, lakini kwa kweli kitendo cha kwamba vinarushwa rushwa vipulizi hapa vya pilipili, halafu polisi walikuwa wamekaa pale hawaioni ile taharuki, jambo lile lilinikwaza sana, lilinikwaza sana, na ninaona wameongeza ongeza ulinzi. Hiki ndicho tunachokihitaji, watimize wajibu wao, watuache na sisi tutimize wajibu wetu, watuachie ngoma hii ya kisiasa tuicheze sisi wenyewe, si ndio? Kwa hiyo mimi kuongeza ulinzi ndio jambo nalolitegemea kutoka kwao. Tumepokeana kutoka Mpemba, tumefika mpaka hapa, hakuna kelele, hakuna vurugu, hakuna chochote kilicholeta taharuki kwenye mji huu. Lakini tunafika uwanjani tunaanza kuona vidude vya pilipili pilipili. Mimi mwenyewe vimenipalia kweli kweli. Ukweli ni kwamba jambo lile sikulipenda. Kwa hiyo waje, hata wakiamua kuja 200, 500, 1000 ni wajibu wao, na kwa taharuki iliyotokea ulikuwa ni wajibu wao kuimarisha ulinzi kwenye eneo hili. Na mimi nataka nimwambie DC, yeye ni mwanasiasa namuonea huruma tu, mimi namuonea huruma, si ndio? Kwa sababu kama Watanzania tuliumizwa, hatukumpiga mtu jiwe, hatukupiga risasi, hatukulipua bomu, lakini tulipiga goti tukaomba na Mungu akakisikia kile chuma. Leo tunaimba Bwana alitoa, Bwana ametwaa. Tulimtukana, tulimpiga, tulimuondoa kwa nguvu, tulipiga goti, si ndio? Tukasema ee Mungu, kama ndiyo maisha ambayo Watanzania umetuandalia, tuko tayari kuyavumilia, lakini kama sio maisha uliyotuandalia, Mungu tupia tupia jicho, si ndio? Leo tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, si ndio? Na yeye alikuwa ni chuma kweli kweli, si ndio? Wewe DC ni nani? Yaani wewe tunaweza tukaamua watu 10 tu tukasema hebu ndugu zangu 1 2 3, hebu piga goti. Ndugu yangu utaharisha hapa mwezi mzima. Sisi hatuna shida na mtu, si ndio? Yeye ni DC, ana wajibu afanye anayotaka kuyafanya, lakini asituchokoze. Asi nini? Asituchokoze. Akituchokoza hatutovumilia, si ndio? Kwa sababu hatumuumizi mtu. Sisi kukusanyika hapa sio kuimba mapambio, sio kuimba kasida. Hapa tumeimba kwa sababu moja tu, tunahitaji Chadema tushinde vijiji, tushinde vitongoji, tushinde mitaa, tushinde kata, tushinde majimbo, tushinde na urais. Ndio kazi tunaoifanya, si ndio? Na yeye ni wajibu wake kupambana chama chake kishinde, lakini kishinde kwa njia za halali, si ndio? Mwenzake alijaribu, nikamwambia Mpemba mie usiibe, haviliki hivyo. Akaiba, si ndio? Nikamwambia umeiba, haya nenda mzee. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mara mafua, mara homa, mara vile, mara vile. Leo ametuacha tunanenepa tu, si ndio? Tunakula bata, si ndio? Kwa hiyo sisi hatuna shida na mtu bwana, hatuna shida kabisa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie uhai na atupe afya njema. Tutaendeleza mapambano haya, aluta continua mpaka kieleweke. Sawa sawa ndugu zangu, na nataka niwahakikishie tutamaliza salama na tutaondoka salama.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.